Ya Turkana yamekutana ili kujadili mikakati ya kuimarisha ushirikiano na serikali ya kaunti kupitia Wizara ya Afya na Usafi wa Mazingira. Akizungumza wakati wa kikao na mashirika haya, Waziri wa Afya kaunti ya Turkana Joseph Epem amesema wameafikiana kwa pamoja kutoa huduma mbalimbali kwa jamii ikiwemo kusaidia sekta ya afya kaunti ya Turkana. Hii ni baada ya mashirika mengi kusitisha ufadhili wake. Ufadhili mwingi katika sekta ya afya ama umesitishwa kutoka kwa mashirika ya maendeleo ya kimataifa ya Marekani na kulemaza huduma mbalimbali za afya katika kaunti hii ya Turkana.
This is a new start for us that we are bringing all our partners so that we see areas that we can collaborate to enhance healthcare in the county. As you can see, we have hoteliers here, those people who are offering us catering services. We have our private medical providers. We have our banking sectors. So all these people, the first thing that we have discussed about is embracing CSR, yeah? Corporate social responsibility in terms of health. The second is also offering quality services. We eat hotels, they offer quality food. We will not have many people who will be sick. And also celebrating many of the health days so that we can educate the population together, because that is one of the ways of preventing diseases. And also another collaboration aspect is seeing ways that they can support the community and also the Department of Health in ensuring that our services reach to the lowest point.
Not only the CFAO or any other company that is going to go as an individual, we are going to team up as a corporate people. So we want to have a better pool of whatever we are contributing, and then the society can also recognize it's actually the corporate team that's a corporate people who are working in this community and they care for us.
Turejelee masuala ya kisiasa.